Leo tutajifunza jambo muhimu sana katika maisha ya Mkristo, jinsi ya kujenga imani isiyotikisika. Katika maisha tunapitia changamoto, majaribu, magonjwa, kukataliwa, kukosa mahitaji na nyakati ambazo tunaweza kujiuliza, je, Mungu bado yuko pamoja nami? Lakini Mungu anatuita tuwe na imani ambayo haisimami kwa sababu ya mazingira, bali inasimama kwa sababu inamjua Mungu. Leo nitakuelekeza jinsi tano ya kujenga imani isiyotikisika, na namna ya tano itakushangaza, maana ndipo ushindi ulipo. Twende kujifunza. Na kama kabisa ni mgeni kwenye channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa familia ya Jehova Media TV Online. Twende kuangalia jinsi ya kujenga imani isiyoweza kutikisika. Jambo la kwanza, jenga imani yako juu ya neno la Mungu. Chanzo kikuu cha imani ni kusikia na kuliamini neno la Mungu. Maana katika Warumi 10:17 maandiko yanatufundisha kuwa basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mtu anayejaza moyo wake kwa neno la Mungu hujenga msingi imara wa imani. Wakati chanzo au changamoto zinapokuwa zimekuja kwenye maisha yake, hawezi kuhama kwenye msingi wake, kwa kuwa wakati wa changamoto zinapokuja hatatawaliwa na hofu, bali atasimama kwenye ahadi za Mungu, kama ambavyo nilifundisha kwenye somo ambalo lilipita kuhusu ahadi 10 za Mungu. Kwa hiyo huyo mtu atasimamia kwenye ahadi za Mungu. Kwa hiyo, kwa kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa lazima ujenge imani yako juu ya neno la Mungu, kwa kuwa anasema kwamba yeye anatuwezesha kuweza kuyashinda mambo yote. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kutuwezesha bali pekee, maana neno la Mungu linasema kwenye Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbuka, imani hukua tunapolisha roho zetu kwa neno la Mungu kila siku. Kwa lazima jifunze kulisha roho yako kupitia neno la Mungu kila siku. Baada ya kunalisha roho yako kupitia neno la Mungu kila siku, moja kwa moja utakuwa ni mtu ambaye unasimama kwenye umara zaidi, unasimama kwenye imara, kwa kuwa Mungu anasema kuwa basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Kumbe imani isiyoweza kutikisika ni imani ambayo inajengwa juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo jifunze kujenga imani yako juu ya neno la Mungu, ambapo utapitia kwenye dhoruba, changamoto, bado imani yako haitaweza kuweza kutolewa mahali pale wala kutikisika, kwa kuwa tu umejenga kwenye msingi wa neno la Mungu. Na kitu cha pili, jifunze kumtumaini Mungu katika hali na kila nyakati. Jifunze kumtumainia Mungu, kwa kuwa imani halisi haionekani wakati kila kitu kiko sawa, bali huonekana wakati wa majaribu. Tunapojifunza kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, ili Ayubu 13:15, maana anasema kwamba tazama aninue, sina tumaini ila nategemea njia zake mbele za Mungu. Kwa hiyo Ayubu anasema kwamba tumaini lake anamtegemea Bwana. Kwa hiyo jifunze kumtumainia Mungu kwa kila hali na kwa kila nyakati, maana anasema kuwa tazama aninue, sina tumaini ila nitamtetea njia zangu mbele zake. Kumbe Ayubu alipoteza mali, watoto na afya yake, lakini hakumwacha Mungu. Watu wengi humwamini Mungu wakati wa baraka, lakini Mungu anataka tumwamini hata wakati wa changamoto. Maana anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako. Hii ni kwenye Mithali 3:5-6. Anatukumbusha kuwa tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Kwa kila njia tumkiri yeye, maana yeye ataweza Kunyosha mapito yetu yote. Imani isiyoweza kutikisika inaweza kusema kuwa sielewi kila kitu kinachotokea, lakini namwamini Mungu anayejua kila kitu. Kwa hiyo unakuta hata wakati ambapo uelewi, bado umemwachia Mungu kuwa yeye ni mwaminifu na atafanya juu ya maisha yako. Kwa hiyo imani ambayo haiwezi kutikisika inakuwa na tumaini kwa Bwana, na baada ya kumtumaini Bwana kwa moyo wako wote, moja kwa moja yeye anajidhihirisha na kufanya kwa ukubwa kwenye maisha yako. Na kitu cha tatu, imani ambayo imeimarika ni imani ambayo inasimama kwenye msingi wa maombi au kuimarisha maisha yako katika maombi. Maombi ni mahali ambapo imani yetu huongezeka na uhusiano wetu na Mungu hukua zaidi. Kumbe wakati unafanya maombi kila siku ndipo ambapo unajenga msingi mzuri wa kuimarisha imani yako. Pamoja na hayo, unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu wetu. Ndio maana kwenye Yuda 1:20 maandiko yanatuambia kwamba bali ninyi wapenzi mjijenge juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Anasema kwamba bali ninyi wapenzi mkijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kumbe mtu aliyeomba mara kwa mara, moja kwa moja, huyo mtu hawezi kuwa dhaifu kiroho. Lakini mtu ambaye anakaa mbele za Mungu bila kufanya maombi, huyo mtu mara nyingi huwa anakuwa dhaifu. Kumbe imani yetu tunapaswa kuimarisha kwa njia ya maombi. Mungu anasema kwamba naye alikuwa akijiepua akienda mahali pasipokuwa na watu na kuweza kuomba. Huyu ni Yesu Kristo kwenye Luka 5:16 ambaye alikuwa akienda sehemu ambayo pametulia, ambapo hapana watu na kuanza kuomba. Kumbe maombi hujenga moyo ambao unamtegemea Mungu. Kwa njia ya maombi utakuwa ni mtu ambaye unamtegemea Mungu, utakuwa ni mtu ambaye unadumu katika tumaini, ni mtu ambaye imani yako itazidi kuwa kuu zaidi, kwa kuwa maisha yako umeyajenga kwa msingi wa imani. Na jambo la nne, kumbuka ushindi wa Mungu katika maisha yako. Lazima ukumbuke ushindi wa Mungu kwenye maisha yako. Mojawapo ya njia ya kujenga imani ni kukumbuka mambo ambayo Mungu amekwisha kufanya. Watu wengi huwa wanasahau fadhili na rehema za Bwana juu ya maisha yao. Mungu anafanya mambo mengi sana kwenye maisha yetu, lakini watu wengi wanasahau kuwa Mungu ndiye afanyaye na kuwa Mungu ndiye atendaye. Daudi alipokutana na Goliathi wa Gati hakutegemea nguvu zake, alimkumbuka jinsi Mungu alivyomsaidia zamani. Unaposoma kwenye ile Samueli wa kwanza kuanzia 17:37 anatuambia kwamba Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ndiye atakayeniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Haya ni maneno ya Daudi. Baada ya kuwa amekutana na Goliathi wa Gati, Daudi alikumbuka yale matendo ambayo Mungu alimtendea kipindi anachunga kondoo wa baba zake. Kwa hiyo akajua kwamba Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, makucha ya dubu, naye ataweza kuniokoa na Mfilisti huyu. Ndio maana Daudi anamwambia Goliathi kwamba wanijia kwa mapanga na sime na marungu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi alikumbuka yule Mungu aliyemsaidia ndiye Mungu ambaye atamvusha hata kipindi cha kupigana na Goliathi wa Gati ambaye alikuwa akitukana majeshi ya Israeli. Kumbe nikwambie kwamba kumbuka kuwa Mungu aliyekuvusha katika nyakati zilizopita, huyo huyo Mungu atakuvusha hata kwa wakati huu sasa. Ni Mungu ambaye atakutetea hata kwa wakati huu. Kwa hiyo usiogope, mtumaini ya Bwana. Jua kuwa Mungu ndiye tumaini lako, naye atakuvusha, naye atakuinua, naye atakupigania. Mkono wa Mungu uliokubeba wakati ulipopitia changamoto, usisahau kuwa mkono ule ule utakuvusha. Kuna kipindi ambacho ulipita ukasema hapa sitaweza, lakini Mungu akakuvusha. Jua Mungu yule yule aliyekuvusha atakupandisha juu zaidi, kwa kuwa yeye ndiye Mungu mweza wa yote. Hapana Mungu mwingine ila yeye peke yake. Baada ya Daudi kujua maneno hayo na kukumbuka fadhili za Bwana na kukumbuka ushindi wa Bwana, Daudi akawa amemshinda Goliathi wa Gati. Kumbe unapokumbuka fadhili na matendo makuu ya Bwana kwenye maisha yako alivyokutendea, kumbe unapata imani ya kusogea zaidi.
Kumbe unapata imani ya kuendelea mbele. Kumbe imani yako haiwezi kutishwa na mazingira, haiwezi kutishwa na hofu yote ile, kwa kutajua kwamba Mungu aliyenisaidia ataweza kunivusha mahali hapa, maana najua si kwa nguvu zangu na sitajua Mungu amefanyaje, ile nachojua Mungu wangu bado anafanya na Mungu wangu bado anatenda juu ya watu wote ambao wanamwamini. Kumbe kumbuka matendo makuu ambayo Mungu alikutendea. Kumbe ukikumbuka ushindi wa zamani utaweza kumwamini Mungu kwa changamoto ambayo unapitia sasa. Jiulize, Mungu amenitoa wapi? Jiulize ni wapi ambako Mungu amekutoa. Na ukishajua Mungu amekutoa wapi, lazima pia ujiulize ni maombi gani Mungu alijibu kwenye maisha yako. Je, ni kipindi gani ambacho uliomba Mungu akajibu? Baada ya kujiuliza jambo hili, lazima ujue kwamba ni mlango gani Mungu ambao aliufungua. Ushuhuda wako wa jana ni msingi wa imani yako leo. Kwa unapojua kuwa ushuhuda wako wa jana ni msingi wa imani yako leo, hutaacha kumtumainia Mungu, bali utazidi kumwomba yeye siku zote na kujua kwamba yeye ndiye akupaye ushindi. Na jambo la tano, ishi kwa imani, sio kwa kuona. Imani isiyotikisika haiongozwi na mazingira, bali inaongozwa kwa ahadi za Mungu. Unaposoma Wakorintho wa pili ile 5 mstari wa 7, maandiko yanatuambia kwamba kwa maana tuenenda kwa imani wala si kwa kuona. Kumbe tunaenenda kwa imani na wala si kwa kuona. Wakati mwingine macho yako yanaweza kuona kushindwa, lakini imani yako inaona ushindi. Ibrahimu alimwamini Mungu hata kabla hajaona mtoto wa ahadi. Unaposoma kwenye Warumi ile sura ya 4 kuanzia 20 hadi 21, maandiko yanatufundisha kuwa lakini kwa habari ya ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokumwamini. Kumbe anafundisha kwa habari ya Ibrahimu. Ibrahimu hakusita kumwamini Mungu. Pamoja Mungu alikuwa bado hajatimiza ahadi yake, bado Ibrahimu alizidi kumwamini Mungu. Maana anasema kwamba lakini kwa habari ya ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokumwamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akiwa na uhakika kwamba Mungu anaweza kufanya yote aliyomwahidi. Kumbe Ibrahim alikuwa na uhakika kwamba Mungu ataweza kufanya yote aliyomwahidi. Ukiangalia kwenye Biblia, Ibrahimu anapelekwa, anaambiwa angalia nyota za mbinguni, anaangalia, anaambia kwamba uzao wako utakuwa kama hizi nyota za mbinguni. Anapelekwa kwenye ufuko wa bahari, anaonyesha mchanga wa bahari, anaambiwa kwamba uzao wako utakuwa kama huu mchanga wa bahari. Lakini kipindi hicho bado Ibrahim Mungu hajampatia uzao. Hivyo nikwambie kwamba kwa kuwa na imani Ibrahimu akawa amepata uzao. Nikwambie kitu, kunde kwa kumwamini Mungu na kujua kwamba aha, imani yangu ijengwe ndani ya moyo wangu, moja kwa moja unapata uhakika wa imani ambayo haiwezi kutikisika. Ndio maana hadi Ibrahim akaja kuwa baba wa imani hadi leo, kwa kuwa alikuwa na imani ambayo ilimpendeza Mungu, imani ambayo alimwachia Mungu maisha yake yote. Kumbe lazima tujue kwamba imani isiyoweza kutikisika inajengwa katika nyanja tano: kwa kusoma na kulitenda neno la Mungu, kumtumaini Mungu katika kila hali, kuwa mtu wa maombi, kukumbuka matendo makuu ya Mungu, kuishi kwa imani na si kwa kuona tu. Kumbuka, dhoruba zinaweza kuja, lakini mtu aliyejenga imani yake juu ya Yesu Kristo hataweza kuanguka. Maana anasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Hii ni kwenye Waebrania 11:6. Anafundisha kwa habari ya imani kwamba lakini pasipo imani hatuwezi kumpendeza yeye. Kumbe lazima tujue kwamba ili tuweze kumpendeza Mungu lazima tuweze kuwa watu wenye imani, kwa kuwa bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ili uweze kumpendeza Mungu lazima uweze kuwa mtu mwenye imani. Mungu akujalie kuwa mtu mwenye imani, akupatie nguvu uweze kusimama kwenye imani thabiti, imani yako isiweze kutikisika, bali siku zote umtumainie Bwana, na imani yako na moyo wako uelekeze machoni pa Bwana, naye atakujazi, naye atakutia nguvu na kukutia nguvu hata wakati wa dhoruba, hata wakati wa magumu, bado utaona mkono wake ukiwa upande wako, ukijua kwamba yeye ndiye Mungu anisaidiaye na kuniokoa kwenye maisha yangu.
Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki mno, na pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kushare ujumbe huu kwa group moja au kwa mtu mmoja ambaye unampenda. Utakuwa umetangaza Injili pamoja nami. Tukutane tena hapa kwenye somo linalofuata ndani ya Jehova Media TV Online. Amen.